Sasa ukishapata gimbal yako kama hivi, tuendelee na somo. Hizi ni lock. Hizi ni lock ambazo zinafanya kazi pamoja. Hizi ni lock zote hizi, ina lock tatu na huku chini, na hizi lock zingine hizi. Hii ni misumari ambayo itatumika ku adjust, kupunguza na kurefusha, inategemea sasa balance utakayokuwa unaitafuta hapa. Lakini pia hapa ndo kuna switch. Hii ndo switch, hii ndo switch ya kuwasha na kuzima. Na hizi zingine ni modes, jinsi utakavyokuwa una change. Sasa tuendelee na zoezi letu moja kwa moja, twende sasa. Nadhani baada ya hapo sasa tuchukue tendea kazi yetu tuvitoe kama mnavyokuwa mnaviona. Kama mnavyoona kamera yetu ndio hii hapa. Sasa tunahitaji kuifunga kamera yetu kwenye gimbal. Nadhani sasa hapa utailaza kamera yako hapa chini kama unavyoiona. Lazima utumie hichi kitako kutokana na uzito wa kamera na jinsi unavyokuja kuileta. Lazima utatumia hizi vitako viwili. Kwa hiyo utakuja utafunga hichi kitako chako cha kwanza hapa kama unavyokiona. Hakikisha una kitu kama hiki. Una kitu kama hiki. Hakikisha unacho. Kama utakikosa nadhani utaenda kukinunua au lazima utazikuta Allen key kwenye gimbal. Gimbal inapokuja inakuja na vitu vyote ambavyo viko very professional. Utazikuta Allen key kwa ajili ya kufungia hapa. Lakini kama Allen key unahisi zitakusumbua, ni vema tu ukawa na hichi kitu. Utakwenda tu kukinunua, hivi vinapatikana sehemu yoyote. Utalock hapa, utalock hapa. Kisha imeshika kabisa. Kitu cha pili, utaleta hii plate yako hii. Utaleta hii plate yako hapa. Hakikisha unaifunga kwenye jino la kwanza na jino la pili. Kama nati zilivyo, unafunga jino la kwanza, jino la pili. Utaileta hapa. Hakikisha huu mdomo umeangalia mbele. Utaileta hapa. Utaileta hapa. Unailock. Utapiga lock hapa. Piga lock hapa. Unaona? Kisha chuma haichezi. Kaza vizuri kabisa. Okay. Baada ya kufunga hivi sasa, una bomba zetu hizi hapa kwa ajili ya kushikilia lens. Utakuja kuziunganisha hapa mbele. Utapeleka anti-clockwise. Wazungu wanasema anti-clockwise, kulia na kushoto. Kulia na kushoto. Ili mpaka upate hayo meno yao yana usawa.
wa kufunga kama unavyoona hapa, mpenzi mtazamaji wetu, boom. Lakini pia tu mimi niendelee tu kukusii uendelee kutufollow katika social network zote King Soloko TV. Lakini pia usiache kupita pale YouTube ukasubscribe katika YouTube yetu, ukashare, ukacomment ili na watu wengine waweze kujifunza. Lakini pia ili uweze kupata haya mafunzo na update mbalimbali, usiache kusubscribe pale YouTube. Tunaendelea. Utakuwa na kitu chako kama hiki unavyokiona, kifaa chako hichi kabisa, utalegeza nati taratibu kabisa, utakuja kuivalisha hapa. Hakikisha unaenda hatua kwa hatua. Hii utairudisha nyuma hapa, kisha unaenda hatua kwa hatua taratibu, unalegeza hapa ili hayo matundu ya ruhusu. Unaona inaingia. Sasa hakikisha unapofunga hapa kwenye lenzi, hakikisha haufungii hapa kwenye hii ambayo itakuwa inazunguka. Utaileta hapa sehemu ambayo iko plain, ndipo utakuja kuibana hapa katikati ya lenzi, kuja kuibana hapa, utakaza hapa na utakuja kukaza hizi bomba zako ili ziweze kushika vyema kabisa lenzi yako isiweze kupata mtikisiko aina yoyote. Unaona kama unavyoona hapo. Boom. Nadhani sasa kamera yetu iko tayari. Sasa tutakuja kwenye upande wa gimbal yetu, kisha huku umeloki vyema kabisa, maana ni very dangerous, ni hatari sana. Unaweza ukajihisi kwamba umeshakamilisha kila kitu, lakini ukaja huku ukasababisha ajali kwenye kamera yako, ukavunja na ukapata hasara, pengine mamilioni ya pesa. Hatujui vifaa vyako vitakuwa vinagharimu pesa kiasi gani. So hatua inayofuata na utakuja ku unlock hapa, lock hizi. Uki unlock hapa, utakuja utarudisha lock hapa, kisha gimbal yako inashika vizuri. Hatua inayofuata nadhani utakuja piga unlock hapa, una kulock hapa. Hakikisha hizi umezifunga vizuri, hakikisha umefunga vizuri, na huku hakikisha umefunga vizuri, kisha na huku umepiga lock na umepiga lock kote. Unaona, kisha kamera yako na gimbal yako haichezi kabisa. Hatua itakayofuata utakuja kufungua hapa na kuvuta hii, unaivuta hii plate yako na kupiga lock. Ukishafanya hivyo, kisha umepiga lock. Hatua inayofuata utapiga tena, utafungua hapa na kupiga lock. Hii ni lock ambayo ya kuingiza plate ya kamera. Sasa kitu kinachofuata nadhani utachukua kamera yako na kutazama kabisa hivi, utakuja utaitumbukiza hapa, utairudisha taratibu kabisa, kisha unaangalia huku kulia na kushoto kama mzigo umekaa namna gani. Okay, mzigo unaonekana haujakaa vema kwa sababu hapa kuna kipingamizi, mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama. Kisha tulihifadhi nati yetu hapa kwa matumizi yetu, tunaibadilisha majukumu kwa sababu kule na inasumbua kidogo, inaweka resistance ya kutumbukia kwenye kamera. Sorry, kwenye gimbal. Utarudi tena hapa, utaitumbukiza hapa. Unaona mzigo umeingia Bila kipingamizi. Baada ya kuingia kamera yako utapiga lock hapa na huku utapiga tena lock, kisha kamera yako haichezi kama unavyoona. Mpenzi mtazamaji, usiache kutoka, endelea kusubscribe, kushare na shusha comment. Kama kuna sehemu hujaelewa, tutakujibu kupitia comment zetu hapo chini. Hatua inayofuata hii sasa, naomba uwe makini na unisikilize vizuri. Sasa hapa ndo tunakwenda kubalance kamera na gimbal. Hatua inayofuata nadhani uta unlock lock ya kwanza hapa, lakini hakikisha umeishikilia kamera yako vizuri, kwa sababu ni kitu hatari. Uta unlock hapa mpaka mwisho, utaiona kamera yako imeenda chini. Ukiona kamera imekwenda chini, na kitu ambacho kinachoangaliwa sasa hapo na kutazamiwa, manake mzigo umezidi wapi? Juu huku mzigo umekuwa mkubwa. Kwa hiyo utakuja uta unlock hapa na kuivuta kamera, kuibalance kidogo hapa. Utaibalance hapa kidogo, utaangalia mzigo wako ukoje. Unaona mzigo utakuwa umekaa hivyo kama unavyoona. Baada ya mzigo kukaa sawa, kisha umelock sehemu zote, unakuja kwenye hii lock, unapiga lock. Unaona kamera haiendi kokote. Kitu cha pili, unakuja kubalance hapa katikati hapa, unafungua hapa. Unaona kamera yako ukifungua hapa, nadhani unaiona kabisa imebendi, imecheza. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapo, utakuja kufungua hapa, lazima uje ulegeze hapa. Ukilegeza hapa, unaitumbukiza kidogo kwa mbele, unaitazama, utaona mzigo ni kama umezidi upande mmoja. Unarudisha tena kidogo hapa, unaona kamera yako ni sasa ime straight, ime balance. Ime balance vizuri. Utapiga lock hapa, utapiga lock hapa. Ukipiga lock hapa, utakuja utafunga lock za huku chini, utaona kamera yako haiendi popote. Hatua inayofuata utakuja utafungulia hapa, utaangalia hapa, je, hii kamera imezidi wapi? Kama haijazidi kokote, basi utarudisha lock, lakini kama imezidi upande mmoja, kisha unalegeza hapa, unafungua hivi au unapeleka hivi, kisha mzigo unakwenda una balance pale ile size ambayo unataka kutembea nayo. Haya, sisi tutaiacha kamera yetu hapo, tutapiga lock hapa, piga lock hapa. Baada ya hapo tutaipiga lock kamera sehemu zote kama unavyoona, kisha kamera yako haichezi. Hatua inayofuata sasa, ili tuwashe kamera yetu, tunafungua hizi lock zote. Tunafungua lock ya kwanza, tunaona mzigo tu uko vizuri. Tunafungua lock ya pili, tunaona mzigo tu umeenda kote. Tunakuja kufungua lock ya tatu, tunaona mzigo umebalance kabisa, hauna shida. Kamera yetu imebalance vizuri kabisa, haina wasiwasi. Hapa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Hakikisha kabla huja switch on kamera yako na gimbal yako, kabla hujawasha kamera gimbal yako, hakikisha hizi lock zote umeshazitoa. Hakikisha lock zote umezitoa. Kwa hiyo gimbal yetu nadhani imebalance vyema kabisa kama unavyoona. Mzigo umebalance. Na hii kuna wale wanatumia mizani ya namna hii, mizani ya nyama kule buchani. Nadhani wale watakuwa ni maprofessional zaidi tukiwaleta hapa. Kuna ile mizani ya mabuchani, mizani ya kwenye Mashine za kusaga, wanapima kilo zao kwa kutumia hivi vitu hivi. Kwa hiyo wale wenzetu bwana wanaweza kuwa ni maprofessional zaidi, wanajua kubalance zaidi. Zoezi letu nadhani limekwenda vizuri. Sasa tunaenda kuiwasha gimbal yetu. Tunaenda kuiwasha gimbal yetu. Sehemu ya kuwasha gimbal ni hii. Ukibonyeza mara moja utaona kama mwanga unatoka, lakini ili uwashe gimbal lazima, wazungu wanasema touch and hold, yani uguse na ushikilie kama sekunde kadhaa. Kwa hiyo utabonyeza hapa na kushikilia, utaona mzigo umewaka. Mzigo utakuwa umewaka. Hapo ndo tumewasha gimbal yetu. Unashika mara moja na kushikilia, unagusa mara moja na kushikilia, gimbal yako itakuwa imewaka. Sasa gimbal yetu haina matatizo na haijalalamika kitu chochote, na kama unavyoiona sasa gimbal yetu ni hii hapa, imeshakubali kabisa, mzigo uko sawa kabisa kama unavyoona hapo. ZHIYUN Crane 3S naona imebalance kabisa vizuri na Blackmagic Pockets, not Pocket, Blackmagic Cinema 6K BMCC almaarufu. Haiwezi kuzunguka kote, manake kamera yako lens yake ni ndefu kama hivi, manake itakuwa haja balance vema. Sasa kitu gani cha kufanya baada ya kuona hii tatizo? Baada ya kuona hili tatizo, inatakiwa unarudi tena kwenye kamera yako unaizima. Kuizima tena ni vile vile, una touch and hold, una press and hold, unagusa na kushikilia, alafu gimbal itajizima. Sasa ili uweze kupata uwiano mzuri, lazima uje hapa, uje hapa, hapa nadhani hakuna shida. Uje hapa, uje hapa ufungue na ubalance, unyanyue kabisa kwenda juu. Hakikisha ukizungusha hivi, bado hivi vibomba ni virefu, unapeleka tena juu, bado vibomba hivi ni virefu. Kwa kitu cha kufanya hapa nadhani utaivuta, utalock, uta unlock hapo, unlock hapo, utaendelea kubalance taratibu, lakini kama endapo utaona bado, utakuja kufungua hapa, unapiga. Baada ya hapo unapiga lock kama kawaida yetu, yaani lock ni sheria. Umeona, lock ni sheria. Unakuja tena unawasha hapa, unaitazama tena, je, imekamilika? Je, hailalamiki tena? Kabla hujainyanyua kuipeleka kokote, lazima uipime kama hivi 360 kama hivyo unavyoona. Mimi nadhani mpenzi mtazamaji, kwa leo tuishie hapa. Nadhani kuanzia kipindi kijacho tutaendelea hapa tulipoishia. Tutaendelea na somo la baada ya hapa, tutajua namna gani ya matumizi ya hizi mode mbalimbali. Nadhani usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment katika social network zote.
King Soloko TV YouTube, usiache kusubscribe King Soloko.